Eh? Waliho kuibone himaya ne ya kijinga jingangu akunchoba umo umo, alafu nalanshishaha akunieleza siza.
Kibena, wewe umeanza lini kudondoka?
Dada, kiukweli leo alikuja mtu wa ajabu sana hapa nyumbani. Alikuwa amejifunga kitambaa chekundu usoni na alikuwa amevaa kanzu nyeupe. Alikuwa anadai kwamba nimpatie mtoto, la sivyo ataniua. Lakini kabla ya kunizuru akatokea tena mtu mwingine. Alikuwa na mapembe. Kiukweli nilivyomuona yule mtu tu nikajikuta nimepoteza fahamu.
Sana naomba unisikize mdogo wangu. Unajua wewe hali yako bado haijakaa sawa kabisa. Nahisi hayo yatakuwa ni mawenge yako tu, maana kichwa si bado kinakuuma eh?
Hapana dada, mimi niko sawa kabisa na sio kwamba sijui naumwa. Nimeona kwa macho yangu mawili yule mtu alikuwa na mapembe marefu kama ng'ombe.
Wewe nisikilize mimi mdogo wangu, hakuna binadamu mwenye mapembe sasa hivi. Hayo yatakuwa tu ni mawenge kwa sababu ya kuumwa kwako. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Upunguze sasa mawazo maana wewe.
Ni nani kaja kumchukua mtoto tena jamani? Yaani mimi kitendo cha kutoka tu kwenda chooni kurudi mtoto hayupo jamani. Huyu nani anaifanya hivi? Yaani wanazidi kunipasua kichwa changu mimi, wanazidi kuniumiza akili yangu. Au Kibena atakuwa amekuja kumchukua. Lakini ndo asiniambie, aje tu amchukue aondoke. Hapa kuna kitu kinaendelea hapa. Hebu ngoja nimtafute tafute kwanza.
Laika, ni ngumu sana roho yako kuondoka moja kwa moja. Labda cha kukusaidia, ungekuwa na ndugu yako wa damu, ni rahisi sana hiyo roho kuhamishika kwenda kwake.
Hapana, mi siwezi kufanya kama hivyo, kwa sababu mi nina ndugu mmoja tu na ni ndugu yangu wa pekee. Sasa nitawezaje kumfanyia hivyo? Na isitoshe hiyo roho labda ikisema iende kwake, si atanichukia na mimi mwenyewe pia? Hapana, labda mnibadilishie sharti lingine ili mi siliwezi.
Kama hilo umeshindwa, sheti lilobaki ni moja tu, ni kumwaga damu ya mtoto wa wachawi, ambayo wachawi wengi wanasubiri iwe kuja tegemeza hapo baadaye. Ukifanikisha kufanya hivyo, kila kitu kitakwenda sawa. Nenda, ukipata majibu sahihi utarudi.
Hivi Loni ananitafuta nini mimi?
Kwa baada ya kumkataa huyu mtoto wake, kaamua amchukue aje amweke hapa nje. Akadhani mimi nitamuonea huruma. Sasa subiri nimuoneshe kama mimi nimebadilika roho na nafsi.
Kipanya! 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 Mbona sielewi? Mbona sio kawaida hii? Naita mpaka mara tatu. Kipanya atokei. Kakutwa na nini? Na ni matatizo gani ambayo yamemkumba huyu mtoto? Ah. Itakuwa kashaanza upuzi wake. Itakuwa kashafungiwa tena na mishangazi yake. Maana akili yake yule anapenda sana mademu. Halafu nakumbuka mara ya mwisho nimempatia kazi ya kwenda kumpatanisha Loni na Kibena. Mpaka sasa sijapata mrejesho wowote. Amekaa tu kimya huko na mishangazi yake. Sema hata mimi na upwiru hivi. Unanihangaisha hangaisha. Alafu nikiangalia Raika nendo kanikazia. Sasa sijui tena nikautolee wapi. Au nitumie sabuni ya magadi nini? Hapana, ya magadi inachubua. Tatumia hata oil.
Kilichokufanya uje umuibe huyo mtoto ni kitu gani? Na ikiwa mara kwa mara nimekuwa nikikufuata na kukutaka uishi na huyo mtoto na unakataa. Kibena, mimi ninachokijua wewe unampenda sana huyo mtoto na hauwezi kuishi mbali na huyo mtoto. Ila unajaribu kujipandikiza roho ambayo wewe hukuzaliwa nayo. Hiyo roho mbaya mwachie dada yako. Kwa nini unaforce kuwa na roho mbaya Kibena? Ungeniambia tu kwamba Loni nimemfuata mtoto kanipa taarifa, kwa sababu nimebaki mimi nahangaika tena kumtafuta huyo mtoto. Kwa nini umefanya hivyo sasa?
Loni unajizima data eh? Alokuambia mimi nimetoa miguu yangu nikaja huku kumchukua mtoto ni nani? Naomba unisikilize. Nimeshakwambia mtoto simuhitaji. Kwanza ni nani alikupa ridhaa ya kumleta mtoto nyumbani kwetu?
Mimi saa ngapi nimemleta huyo mtoto kwenu? Huyu mtoto alikuwa anacheza pale nyumbani pale. Mimi nakuja pale simuoni. Alafu unaniambia mimi ndio nimemleta kwenu. Saa ngapi?
Endelea kuropoka hivyo hivyo. Nadhani utakuwa umenielewa. Nishasema simuhitaji huyu mtoto. Kwanza mshike mtoto wako. Nisikilize kwa mara nyingine. Huyu mtoto simuhitaji. Na siku nyingine ukajaribu kumchukua kumleta pale nyumbani, nitachukua bakola na nitamfumua, sitajali ana umri gani. Mimi sio Kibena ambaye umemzoea. Sijui unanielewa.
Mbona anaongea vitu vya ajabu sana huyu? Kwamba mimi ndo nimempeleka huyu mtoto kwao. Hivi ana akili timamu kweli huyu?
Masharti aliyonipa mbona ni magumu sana. Nawezaje roho hii kumpa mdogo wangu? Maana yeye ni mdogo wangu wa pekee aliyebaki. Najua kabisa akiipata roho hii hadi mimi mwenyewe atanichukia. Na kuhusu kumuua huyu mtoto, mi nimeshindwa. Sasa nani atanisaidia? Maana kumuua huyu mtoto haiwezekani. Ah, sasa nifanyaje? Ee Mungu, naomba unisaidie. Ah, Unatoka wapi?
Nimetoka kwa Loni.
Umetoka kwa Loni? Unakielewa unachokiongea ama unalopoka? Eh? Wewe nilikwambiaje kuhusu Loni? We ni kinyonga eh? We ni kinyonga kwamba unabadilika badilika rangi, si ndio? Umeshanisaliti tayari. Unaweza ukaniambia kwa Loni ulifuata nini? Eh? Si nilikwambia sitaki mazoea na Loni? Eh? Kumbe wewe ni mpumbavu eh? Umeshaanza kunigeuka mimi dada yako. Na ndio maana nilisema, yani nilikuwa nakufikiria nikasema kweli wewe utakuwa umebadilika. Kumbe ni mnafiki. Unafiki wako bado hujaacha, si ndio?
Dada, maneno yote hayo yanatoka wapi? Nilimkuta mtoto pale nje, kwa hiyo nimemchukua nimemrudisha tena kwa Loni. Maana simuhitaji tena aishi hapa.
Basi mdogo wangu, naomba unisamee kwa maneno yote yaliyonitoka. Maana hata hivyo akili yangu haipo sawa. Nenda ndani. Akili yangu naona imeshaanza kuchanganyikiwa sasa. Na nisipokuwa makini, hii roho naona kabisa inaenda kunipelekesha. Oh. Kawambwa, naomba unisaidie. Naomba uchukue hichi kigoda na kwenda kukitupa mtoni. Hapo utakuwa umenisaidia. Fanya hivyo Kawambwa, naomba unisaidie.
Wewe ni nani? Na umejuaje jina langu? Na mbona sikuoni?
Mimi ni kigoda. Nisaidie,
Amani. Hivi nimesikia vibaya au masikio yangu yana matege? Mbona sauti kama inatoka pale kwenye kigoda?
nisaidie.
Ah, kigoda kweli kinaongea jamani. Si kigoda hiki. Ah. Ah, hapa sio pa kukaa.
Mbute, mimi nilikuwa nakuja kwako kwa ajili ya kukupa jibu lako. Alafu kitu kingine Mbute, mimi naona wewe ndo uliwahi kuniambia mimi maneno yale, lakini mimi kitambo tu nilikuwa nishakupenda. Na sio kukupenda tu, nilikuwa naomba uwe mwanaume wa malengo yangu. Lakini kabla ya kukupa kitu unachokitaka, naomba unitolee hii roho ya chuki niliyokuwa nayo, alafu mambo mengine yataendelea.
Hapo ndipo ulipoharibu sasa. Kwa kusema mimi nianze na jambo lako kisha ndo tufanye la kwangu. Hiyo kitu naona kama haijakaa sawa. Mimi nadhani tungeongozana kwanza nyumbani tukamalizane, kisha mimi nitafanya kazi yako na sio mimi nifanye kazi yako kisha ufanye yangu. Mimi nadhani binadamu huwa mna kitu ka ukengeufu fulani. Nadhani unaweza ukaja ukanibadilika. Ndio maana nadhani tufanye kwanza la kwangu.
Mbute, usiseme hivyo. Mimi nimeshakwambia kwamba mimi nilitokea kukupenda muda mrefu tu. Sasa ukisema unifanyie hivyo, sinakuwa kama unyanyasaji wa kijinsia.
Unaweza ukazunguka sehemu kibao, ukapita kwa watu mbalimbali na wakakupa masharti, lakini akawa ni ya uongo uongo. Ila mimi ndio mtu pekee ambaye naweza nikatatua shida yako. Kama umenielewa, naomba tuongozane. Ron, Nashukuru sana kwa malezi ambayo umekuwa ukimwonyeshea mtoto wetu. Naomba uendelee kuwa na huo huo moyo, maana ipo siku utalipwa fadhila.
Mtoto wenu kivipi?